Tuangazie za biashara, mtazamaji. Tukio la kila mwaka la kuhama kwa nyumbu katika hifadhi ya wanyamapori ya Maasai Mara,linakabiliwa na tisho linalotokana na shughuli za binadamu katika maeneo ambayo nyumbu hao hupitia. Wenyeji wanaweka ua kwenye ardhi ambapo nyumbu hao hupitia katika juhudi za kupunguza mzozo kati ya mifugo na wanyamapori. Haya na mengine yanajiri kwenye mseto wa habari za biashara.
Tukio la kila mwaka la kuhama kwa nyumbu ambalo hushuhudiwa kati ya miezi ya Julai na Septemba kwenye hifadhi ya wanyamapori ya Maasai Mara huvutia maelfu ya watalii, lakini tukio hilo linatishiwa na hatua ya wakazi ya kuweka ua kwenye ardhi ambapo nyumbu hao hupitia, hatua ambayo huenda ikaathiri uhamaji huo wa nyumbu.
What is the economic importance of conserving the same, having such a large area and then restricting in terms of development, tourism development? There has to be some justification for that.
Why Serengeti is better than our Maasai Mara Game Reserve is simple. Because they have not really built a lot of hotels inside Serengeti.
Wakati huo huo, Kenya na Uingereza ziko katika harakati za kutia saini makubaliano kadhaa ya kibiashara kufuatia yale yaliyotiwa saini mwaka jana kabla ya nchi hiyo kujiondoa kutoka Jumuiya ya Ulaya. Waziri wa Uingereza wa masuala ya Jumuiya ya Madola na Ustawi, Dominic Raab, amesema kuwa miongoni mwa mikataba hiyo ni ushirikiano wa miaka 5 wa kimatibabu pamoja na uwekezaji wa shilingi bilioni 7.2.
The rollout of the vaccine in Kenya to ensure it gets to those who need it just as quickly as we physically as we possibly can. And again, this is all part of our new 5-year health partnership, which I will sign today with Cabinet Secretary.
Kwingineko, kampuni ya HF Group imetia saini mkataba wa ile ya Britam Holdings ambapo itapokea shilingi bilioni 1 kuimarisha biashara zake za kifedha. Pesa hizo zitatumika kuimarisha mikopo inayotolewa kwa wateja wake pamoja na kufadhili ununuzi wa nyumba. Na kampuni ya umeme ya Kenya Power imezindua mradi wa usambazaji wa mita za kisasa za umeme wa thamani ya shilingi milioni 1.25 ambao utawawezesha wateja wake kufahamu vyema matumizi yao ya umeme kila wakati.
Of March. I think this will be a problem of the past because the line between Olkaria, Lessos, Kisumu, terminating at Kisumu, will have been completed by Ketraco, so that we make sure that we stabilize power in this region.
Hatimaye sekta ya kibinafsi imeunga mkono kuratibiwa kwa biashara huru katika bara hili, ikisema kwamba hatua hiyo itaboresha biashara baina ya mataifa ya Kiafrika. Akiongea huko Mombasa wakati wa kuwashwa kwa mwenge wa biashara barani Afrika kuadhimisha utekelezaji wa biashara huru barani Afrika, mwenyekiti wa soko la hisa la Nairobi Kiprono Kittony amesema uchukuzi huru wa biashara na huduma barani Afrika utaimarisha pakubwa uchumi wa bara Afrika.
And the signing and the implementation of the Continental Free Trade Agreement is also a vindication of the investments that the government of Kenya has made in infrastructure.